Madawati 200 yenye thamani ya milioni 30 yamekabidhiwa kwenye shule ya msingi Minazini iliyopo manispaa ya Kinondoni, Dar es Salaam na klabu ya Rotary. Mkuu wa wilaya ya Kinondoni Saad Mtambule amepokea madawati hayo akimwakilisha mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amoss Makalla. Amesema klabu hiyo ina miradi mingi iliyotekeleza na kuongezea kuwa madawati hayo yataenda kuleta tija kwa wanafunzi na kutoa wito kwa walimu kutunzwa na yaweze kuleta manufaa yaliyokusudiwa.
Tunawashukuru sana wenzetu wa Rotary Club ya Dar es Salaam ambayo kwa shule hii ya Minazini wametupatia madawati 200 yenye thamani ya shilingi milioni 30. Lakini hivi majuzi tu mwezi wa 11 walitupatia madawati 100 kwenye shule ya msingi ya Mwananyamala B ambayo yenye thamani ya shilingi milioni 13 hivi na laki 5, na miradi mingine mingi ambayo wanatekeleza. Kwa hivyo nichukue nafasi hii kuwashukuru sana Rotary Club of Dar es Salaam kwa miradi hii ambayo wanatutengenezea sisi katika wilaya hii ya Kinondoni. Tunafahamu kuna miradi ya maji, tuna miradi ya vyoo na madawati kama hivi ambayo tumeona. Na sisi tuwaahidi kama wilaya kwamba madawati haya yataenda kuleta tija. Tija ya kwamba watoto wataenda kukaa chini na watasoma vizuri, na hivyo nitoe wito kwa walimu kwamba wahakikishe madawati yanatumika vizuri na yanatunzwa ili yaweze kuleta manufaa yale ambayo yalokusudiwa. Watoto wetu wa shule waweze kuyatumia haya vizuri kabisa. Tunafahamu tuna upungufu kidogo wa madawati, lakini haya yanaenda kusaidia kwenye kupunguza upungufu wa madawati kwenye shule zetu hizi. Na niwaombe sehemu nyingine ambako tuna upungufu, wenzetu wa Rotary Club of Dar es Salaam waweze kufika kwenye hayo maeneo mengine kwa miradi ya maji, lakini pia ya madawati na vitabu kama hivi.
Aidha, Rais wa Rotary Club Nikki Agarwal amesema amekabidhi madawati 200 kwenye shule ya msingi Minazini iliyopo wilaya ya Kinondoni na itawasaidia wanafunzi hao na jamii.
Today we have donated 200 desks to Manzizi Primary School. We have donated 2,070 desks in whole of Dar es Salaam so far. And we are inspired because the government and a lot of studies have showed that there is a shortage of 15,000 desks in the country. And Rotary Club of Dar es Salaam is a service organization whereby we want to help the community. We are together, we're about 15 of 30 members of the club that come together, and we find sponsors to help us to give back to the community.
Naye mkuu wa shule hiyo Mariam Adam alikuwa na haya ya kusema.
Leo asubuhi nimepokea madawati 200 kutoka jumuiya ya Rotary Club. Wametupa madawati haya mapya 200. Tunawashukuru sana Rotary Club, na madawati haya yatatusaidia kupunguza msongamano wa wanafunzi kwenye madawati darasani. Na tunaomba jamii nyingine pia iige mfano wa Rotary Club kwa kusaidia shule zingine ambazo zina upungufu wa madawati, ili kupunguza watoto wanaokaa chini kwa kukosa madawati. Madawati haya yanasaidia watoto kutokuchafuka wakiwa shuleni, hawachafuki. Pia miandiko yao inakuwa mizuri, na mtoto ajifunza nidhamu, usafi, na pia inampunguzia mwalimu kazi ya usahishaji wa madaftari, kwa sababu madaftari kishakuwa machakavu na machafu inamchosha mwalimu. Kwa hiyo sisi tunashukuru kama shule ya msingi Minazini kwa msaada huu wa Rotary Club.
Hii ni Daily News Digital. Kwa niaba ya Lovin Kefa, mimi ni Samwel Swai.